Mchezaji wa klabu ya Arsenal Jorginho yeye amefunguka sababu ambazo zilimfanya aondoke katika klabu ya Chelsea na kuamua kujiunga na klabu ya Arsenal. Katika mazungumzo ambayo amefanya na waandishi wa habari, amesema alitumia saa 48 peke yake kuchukua maamuzi ya kuachana na Chelsea na kuamua kwenda kujiunga na kikosi cha Mikel Arteta. Mchezaji huyu wa kimataifa wa taifa la Italia mwenye uzoefu na pia alikuwa ni moja ya sehemu muhimu katika kikosi cha aliyekuwa kocha wa Chelsea kwa maana ya Thomas Tuchel, kikosi ambacho kilishinda ligi ya mabingwa, lakini bahati mbaya sana ni kwamba mambo yakawa tofauti mara baada ya Tuchel kuwa ameondoka na Graham Potter kuwa yeye amechukua nafasi na kumfanya kuwa ni chaguo la pili. Taarifa zinasema kwamba awali mchezaji huyu kwa mapendekezo ya wakala wake alitamani arejee katika klabu ya Napoli, lakini kukawa kuna uzito hivi, na anasema kuwa lilikuwa ni pendekezo la muda mrefu kabla ya kocha wa Arsenal Mikel Arteta kuamua kuchukua simu yake ya mkononi na kumpigia, jambo ambalo mwenyewe anasema kuwa lilimtumia muda mfupi tu na kila kitu kilikwenda haraka haraka hadi kufikia maamuzi na kuamua na kujiunga na klabu ya Arsenal. Na nukuu hapa, ni moja ya sababu alinipigia simu na yote yalikuwa kwa haraka. Tulifanya makubaliano chini ya masaa 48. Nilikuwa nimezungumza na Chelsea na nilijua kuwa sikuwa tena sehemu ya mipango yao. Nilitaka kuendelea katika taaluma yangu nikiwa na klabu ya Arsenal na ninaona inanifaa. Ni timu ya vijana ambayo inacheza soka zuri na linafaa kwa sifa zangu. Nilizingatia kila hali na kufanya maamuzi. Wakati fulani lazima ukubali unapokuwa nje ya mipango na kwamba mambo yamefika ukomo, amesema Jorginho, yeye akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na maamuzi yake ya kwenda kujiunga na klabu ya Arsenal. Kwa hiyo bwana Arteta ilimchukua muda mfupi sana kumshawishi na kufanikiwa kumnasa mchezaji huyu.